Kwa jina naitwa Zuberi Isa Mapila, ni mwenyekiti wa BODABODA mkoa wa Iringa. Changamoto kubwa ambayo tunayo sisi BODABODA, tuna changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza kati ya sisi na jeshi la polisi. Jeshi la polisi limekuwa changamoto kwa sababu namna ya ufanyaji wao wa kazi huwa wanatukamata kama wezi au kama majambazi ambao tumekiuka sana sheria kiasi kwamba hatuwezi kuzungumza. Lakini wao wamekosa, wameshindwa kuja kutupa elimu, tupate elimu iliyo bora ili tuweze kuitumikia taifa letu vizuri. Kwa sasa tuko BODABODA zaidi ya 7,000 hapa manispaa ya Iringa mjini. Changamoto sisi kama taasisi ya BODABODA tulikuwa tunaomba, tunaamini viongozi wetu wa mkoa wa Iringa wana uwezo mkubwa, lakini tunaomba na nguvu yako pia mshirikiane kuhakikisha tunapata eneo ili tuweze kuwa na sehemu ya kujenga ofisi ya kwetu BODABODA na sehemu ya michezo ili tuwe tunaboresha michezo na tunaboresha uchumi wetu wa kila siku. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, sisi taasisi ya BODABODA tumekaa tunatafakari, tunampenda sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hata kama akigombea akakaa madarakani miaka 30, sisi BODABODA tuko tayari. Tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaomba kitu kimoja. Tunasikia machinga wamepewa milioni 700, lakini BODABODA hatujawahi kusikia BODABODA tumepewa kitu zaidi ya pikipiki tulipewa 10 za manispaa. Lakini tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunajua hili liko ndani ya uwezo wake, tunajua anasikia, vyombo vya habari vipo, na kiongozi ambaye na wewe unashiriki kwenye vikao vya Mheshimiwa Rais upo, kaka yetu Ally Hapi, tulikuwa wote hapa Iringa, tumefanya kazi kwa ushirikiano, tumekijenga chama pamoja, tumekuja ofisini kwako mara nyingi ukiwa mkuu wa mkoa, tunakuja kujiuliza ili tuwe tunaishi kwenye mazingira yaliyokuwa salama na tunawaongoza vyema watu ambao tunawaongoza. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuomba ujumbe wetu ufike kwa Mheshimiwa Rais. BODABODA na sisi tunahitaji hizo fedha. Asante sana.
Tumpongeze mama kwa kuwa ametuwekea elimu bure. Kama ni kweli bado kuna michango shuleni ya kuna michango shuleni, Mheshimiwa Katibu Mkuu, inasababisha mwanafunzi akifikia Jumatatu anaenda shule kwa unyonge sana, wa kupeleka 2000 ima apigwe simu. Sasa hii elimu bure ya wapi? Pale science mwalimu achangiwe wa science, tumchangie hela sisi wazazi. Hii serikali sasa elimu bure iko wapi? Iko wapi? Nilitaraji kwamba, alafu kuna watu wa Chama cha Mapinduzi wanaanza kubadilika, sio elimu bure, unajua elelele, vitu vya ovyo tu. Mimi nadhani katibu mkuu, chama hiki ni chama tawala kwa miaka mingapi? 60 eh? Hivi hatuna hela ya kumlipa mwalimu wa science? Uchumi umekwisha kwenye chama. Viwanja vyote vya mipira ni vya Chama cha Mapinduzi, vyote. Vitu vya ovyo tu. Kwa hiyo niliyapenda niyaseme haya kwa dhati kabisa kama Mtanzania.
Sisi kama machinga hapa Iringa tunayo machache kwako. Tunatambua Chama cha Mapinduzi kina sauti kwenye serikali yetu. Hivyo basi tuna maombi haya yafuatayo. Machinga tumetulia sasa kwa Iringa, tumekaa na tumeanza kujitambua.
Lakini tuna uhitaji wa uwezeshwaji tu sasa. Tupo kwenye masoko ambayo mama yetu mpendwa ametujengea pale Mlandege. Tunamshukuru, tulikuwa tulikumbusha ahadi aliyotupatia mwaka 2022 milioni 700. Tunashukuru kupitia aliyokuwa katibu mwenezi aliyotoka, aliweza kupeleka, mama akasema amezitoa ziko TAMISEMI. Hivyo basi, kwa kutambua uwepo wako Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wazazi, tunaamini nguvu yako au neno lako linaweza likasukuma tena zilipokomea zikafika kwetu mkoani Iringa. Ziko TAMISEMI, lakini ukisema neno naamini haraka zitafika mkoani Iringa na wananchi hawa au machinga hawa watanufaika. Lakini pia tuna jambo lingine, halmashauri yetu pendwa ikiongozwa na mstahiki meya walituahidi milioni 150. Sisi kama machinga tumeshaanzisha sakosi yetu, tumeshafanya taratibu zote za usajili, tayari umekamilika. Sasa hivi tunasubiri certificate. Hivyo tunaomba kupitia kwako Katibu Mkuu, kushirikiana na halmashauri yetu, halmashauri yetu iweze kuwapatia watu hawa ahadi yao ya milioni 150, waendelee kustawi na uchumi wao katika maisha yao. La mwisho katika ombi ni kwamba tulikuwa tuna maombi ya stendi ya gari za umma abiria. Tunaomba imeshaanza pale, lakini tunaomba irasimishwe iwe rasmi, kwa sababu inaweza ikawa imekuja lakini baadaye ikabadilishwa ikaondolewa na kupelekwa sehemu nyingine. Tunaomba irasimishwe iwe rasmi ili iwe ni sehemu ya uchocheo katika muda wote tukiwa pale sokoni.
Tunaona uchungu wazazi kwa ajili ya watoto wetu. Miaka iliyopita ilikuwa ukipita kitanzini majira ya saa 2 unapigwa nondo, majira ya saa 4 unapigwa nondo. Lakini baada ya introduction ya hizi BODABODA, bajaji, BODABODA na bajaji, uhalifu umepungua sana. Wazee tunatembea kwa amani kabisa katika mitaa. Hata watumishi tunapokwenda kufanya huduma mahala umeitwa, huna shaka kwamba utafika salama. Unakuwa na amani kabisa kwamba utafika salama, utatoa huduma na utarudi nyumbani kwako. Kwa hiyo ninaomba, naendelea kusisitiza kama wenzangu walivyosema, tunaomba hii heka heka ya bajaji serikali ipunguze. Watumie hekima basi. Tunajua serikali inataka hela, lakini tumieni hekima. Hawa watoto wetu waendelee kufanya shughuli zao kwa amani na kwa ustawi na kwa furaha. Mimi kama mzazi, wakati mwingine hata nikiingia kwenye bajaji nikitoa 1000, sitaki hata 200, sitaki hata kupokea 200, jinsi ambavyo ninafurahi kwa ajili ya kijana amepata ajira.
Niwaombe, na najua kuna kazi nzuri inaendelea kufanywa na serikali ya wilaya na serikali ya mkoa. Ile kamata kamata mlioiongea, vurumai, vurugu, kuindana na uadui hauna sababu, hauna sababu. Mama Dr. Samia anataka watu waishi kwa raha katika mji wao. Mama ana upendo sana, ana upendo sana. Hata sisi mnatuona tuko hapa ni upendo wa mama. Niwaombe ndugu zangu wa serikali, kazi nzuri mliyokwisha kuianza endeleeni nayo. Hakikisheni hii kamata kamata hii, mwaga samaki za watu na nini, isijitokeze tena katika mji wetu. Jeshi la polisi, waambieni ndugu zetu hao mgambo wako chini ya halmashauri. Halmashauri, simamieni watu wenu. Sio malengo ya Dr. Samia kwamba mama ana mgo wake wa samaki, mgambo tena anakwenda anakusanya anatia kwenye mfuko. Kweli Huo sio uungwana huo. Bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais amewaletea mkuu wa wilaya huyu, ni kada wa Chama cha Mapinduzi mzuri sana. Ana uwezo, ana huruma, ni mtu rahimu, atawasaidia sana. Sasa lazima tudhibiti hao watu wanaotaka kuharibu utulivu katika mji. Lazima sheria zifuatwe, lakini hekima, busara na upendo utawale miongoni mwetu.